Mkuu wa shule ya msingi Kivinje, Mwalimu Christina Ngaeje, amesema kuwa shule hiyo yenye jumla ya wanafunzi 2095 inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa madarasa 34, uchakavu wa majengo na upungufu wa madawati 500 na kupelekea wanafunzi kukaa chini. Ngaeje ameeleza hayo katika mahafali ya kuhitimu kwa wanafunzi wa darasa la saba shuleni hapo.
Shule ina jumla ya madarasa yanayosomewa 13 ambapo madarasa yanayohitajika ni 47, hivyo kufanya kuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa 34. Changamoto ya pili ni upungufu wa madawati. Tuna jumla ya madawati 195 tu na tuna upungufu wa madawati 500. Hii inapelekea wanafunzi wengi kukaa chini madarasani. Changamoto ya tatu, uchakavu wa majengo. Shule yetu ina uchakavu mkubwa sana wa majengo kuanzia madarasa na mpaka nyumba za walimu, hivyo tunahitaji ukarabati mkubwa.
Naye mgeni rasmi katika mahafali hayo ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Kilwa mkoani Lindi, Saidi Timami, amesema kuwa katika kipindi chake cha uongozi hayupo tayari kuona Kilwa ikididimia kielimu, hivyo ameahidi kuzifanyia kazi changamoto zilizopo kwa kuzifikisha kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilwa ili kuona namna ya kuboresha miundombinu katika shule hiyo. Sambamba na hilo, amewataka wenyeviti wa vitongoji Kivinje na maeneo jirani kwenye kata ya Kivinje Singino wajadili na kutengeneza mipango ya kuisaidia shule hiyo.
Tutaliangalia kwa huruma nikiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa CCM wilaya Kilwa. Nitaishinikiza serikali yetu ambayo sisi ndio tumeshika ilani na tumeweka kipaumbele elimu. Tutakuja kuangalia kwa umakini. Ninawaeleza wenyeviti wa vitongoji waliokuwepo eneo hili na wajirani wakae na wao wajitathmini, watengeneze kitu ambacho kitaweza kusaidia ndani ya Kilwa Kivinje, waniletee, tukae nao pamoja na tutamweleza diwani wenu wa Kilwa Kivinje hapa, tuhakikishe elimu ni kipaumbele kwa watoto wetu. Tutalifanya jambo la kuhakikisha kwamba hawa watoto watakaomaliza darasa la saba, wale watakaofaulu tutawasapoti waende sekondari, na wale watakaofeli tunahakikisha wasikae hivi hivi, tutawatafutia sehemu ambayo hata VETA tuwapeleke. Katika hiyo hotuba ambayo ilielezwa na mwalimu mkuu kuhusu miundombinu, tutaichukulia kipaumbele na nimepokea kwa mikono miwili na nitaifanyia kazi. Ombi langu kwa wazazi, hiyo michanga iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi na hiyo simenti, naomba wazazi ninyi muoneshe mfano, tuanze kujenga msingi angalau darasa moja, sehemu ambayo itakuwa alama, na sisi watu wa chama tutashinikiza serikali tuje kuona wapi mlipofika na sisi tuweze kumalizia.
Mimi kama katibu wa vijana wa wilaya ambao ndio wenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi, walimu wa Kivinje, wazazi na watoto mlioko hapa, CCM haitawaacha. Serikali yenu hii haitowaacha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya shule Albea Kilambo ameiomba serikali ya awamu ya sita kuitizama shule hiyo ili kutatua changamoto zilizopo, ambapo yeye kama mwenyekiti, mzazi na mdau wa maendeleo ameonyesha mfano kwa kuchangia mifuko 20 ya saruji pamoja na mchanga lori 2. Hata hivyo, Albea amewahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao shule kufuatia ujenzi wa miradi mikubwa inayojengwa mkoani Lindi, ikiwemo ujenzi wa bandari na mradi wa gesi unaotarajiwa kuanza kufanya kazi ifikapo 2025.
Mimi binafsi nikiwa kama mwenyekiti nimeonyesha mfano katika kutoa ahadi, nitatoa mifuko 20 ya simenti pamoja na mchanga lori 2 ili kuweza kutengeneza baadhi ya sakafu katika vyumba vya madarasa ili watoto wetu hata kama wanapokosa madawati wakikaa chini wakae sehemu salama. Wito wangu kwa serikali yangu sikivu ya Mama Samia Suluhu ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi Angalia kwa jicho la huruma jinsi gani ya kuweza kutatua changamoto hii ili watoto wetu wapate elimu bora, kwa sababu mkoa wetu wa Lindi ukifika mwaka 2025 tuna fursa kubwa ya gesi. Gesi itaitoa kila aina ya ajira kwa wataalamu wa kuajiriwa na watu binafsi, lakini bila ya kuwa na elimu hauwezi kuwapata hao wataalamu. Hizo fursa zitachukuliwa na watu wenginewe, itabaki watu wa Lindi watakuwa ni hawatapata ajira. Kwa hiyo serikali naiomba iweze kupata elimu bora, miundombinu yetu, ili watoto wetu waweze kusoma na waweze kuajiriwa katika sehemu tofauti tofauti na waweze.